Bungeni leo.
Wizara kupitia Bodi ya Nyama Tanzania imeratibu mauzo ya nyama nje ya nchi ambapo kiasi cha tani 13,745.38 zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 56.6 zimepatikana. Kiasi hiki ni sawa na ongezeko la asilimia 12.3 ikilinganishwa na tani 12,243.8 zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 51.9 zilizouzwa katika mwaka wa 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 Bodi ya Maziwa imesajili jumla ya wadau 411 wa maziwa. Idadi hii ni sawa na asilimia 103 ya wadau 400 waliokuwa wamelengwa. Pia bodi imefanya ukaguzi kwa wafanyabiashara 867 kati ya wafanyabiashara 1200 waliokuwa wamelengwa, sawa na asilimia 72.3, na hatua stahiki zilichukuliwa kwa wale waliokiuka sheria. Aidha, serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi iliyopelekea kuanza uzalishaji wa maziwa ya unga hapa nchini.
Ni Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega akiwasilisha mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025 katika Bunge la 12, mkutano wa 15, kikao cha 25, na anaanza na yaliyofanyika mwaka wa fedha uliopita 2023/2024.
Katika mwaka 23/24 sekta ya uvuvi ilikuwa kwa asilimia 1.9 na ilichangia asilimia 1.8 katika pato la taifa letu. Aidha, sekta inatoa ajira kwa Watanzania zaidi ya milioni 6 pamoja na ajira ya moja kwa moja kwa wavuvi 198,475 na wakuzaji viumbe maji 35,986. Ajira hizi zimewezesha familia kupata kipato pamoja na kuongeza usalama wa chakula na lishe, ambapo sekta huchangia asilimia 30 ya protini inayotokana na wanyama. Aidha, inakadiriwa kwamba kiwango cha ulaji wa samaki umefikia kilo 7.9 kwa mtu kwa mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 hadi kufikia Aprili, sekta ya uvuvi imezalisha jumla ya tani 472,579.34 za mazao ya uvuvi. Kati ya hizo tani 429,168.39 ni kutoka katika maji ya asili na tani 43,410.95 ni kutoka katika ukuzaji viumbe maji.
Baada ya takwimu hizo, anaeleza mipango ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2024/2025 anayoeleza kusimama na 4R za Rais, ambapo vituo 950 vya kukusanya maziwa vitajengwa.
Katika mwaka 24/25 maandalizi ya mpango wa bajeti ya mwaka 24/25 pia yamezingatia falsafa ya 4R za Mheshimiwa Rais inayosisitiza uwepo wa maridhiano, uhimilivu, mageuzi na kujenga upya ili kujenga uchumi jumuishi. Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika kutekeleza maono hayo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mwaka huu tena tunafanya kampeni ya chanjo na utambuzi wa mifugo kwa kutoa chanjo kwa magonjwa 13 ya kipaumbele, kuendelea na taratibu za uundwaji wa chombo cha kusimamia uendelezaji wa miundombinu, kuanza kutekeleza mradi wa mageuzi katika tasnia ya maziwa, mabadiliko ya tabia nchi kwa miaka 5, ambapo utanufaisha walengwa wasiopungua 600,000. Mradi utahusisha kununua ng'ombe wa kisasa 17,200, kujenga mabanda ya kisasa 5,000 ya ng'ombe, kujenga mfumo wa uvunaji wa maji ya mvua katika kaya 22,400, kununua na kusanikisha mitambo 2,800 ya biogas, kujenga vituo 950 vya kukusanya maziwa, kununua dozi 929,000 za chanjo za mifugo na kujenga kilomita 140 za barabara katika maeneo ya mradi ya kwenda kukusanyia maziwa yetu. Tutakwenda kuanzisha mradi maalum wa guest house katika ranchi yetu ya Mkata ili kuondoa migogoro ya wafugaji na wakulima, ili wafugaji waweze kwenda kunenepeshea mifugo yao pale katika ranchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, upande wa uvuvi Wizara imejiandaa na vipaumbele ambavyo ni kama ifuatavyo: kukamilisha ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko, kuendelea na taratibu za uundwaji wa chombo cha kusimamia uendelezaji wa rasilimali za uvuvi, kuendelea na taratibu ya kununua meli 4 kupitia Tafico, kujenga kiwanda cha kuchakata mazao ya uvuvi kupitia Tafico, kuwezesha ununuzi wa boti 450 kutoka 160 za mwaka uliopita.
Hiyo ni mifugo, na sasa anageukia sekta ya uvuvi ambapo boti 450 za uvuvi zitanunuliwa katika kuimarisha sekta hiyo.
Wizara imejiandaa na vipaumbele ambavyo ni kama ifuatavyo: kukamilisha ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko, kuendelea na taratibu za uundwaji wa chombo cha kusimamia uendelezaji wa rasilimali za uvuvi, kuendelea na taratibu ya kununua meli 4 kupitia Tafico, kujenga kiwanda cha kuchakata mazao ya uvuvi kupitia Tafico, kuwezesha ununuzi wa boti 450 kutoka 160 za mwaka uliopita.
Baada ya uwasilishaji huo, wabunge wakapata nafasi ya kuchangia, huku suala la uhaba wa malisho na ufugaji wa kutumia vizimba likichukua nafasi.
Mheshimiwa Waziri, tunavua lakini hatuna soko la uhakika la kuuza bidhaa zetu. Na kama unavyojua uchumi wa jimbo la Rorya ukiacha kilimo, shughuli kubwa inayofuata ni uvuvi. Lakini hatuna soko la uhakika. Mvuvi anavua Rorya, anapeleka kuuza bidhaa zake Mwanza, anapeleka kuuza bidhaa yake Kenya. Mheshimiwa Waziri, lione hili. Tunataka tupate masoko na sisi watu wa Kenya na hao tunawafuata Mwanza waje kununua mahitaji yetu ndani ya jimbo letu la Rorya. Lakini la pili lingine, Mheshimiwa Waziri, ni vizimba. Nikushukuru sana, nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri kwa vizimba ulivyokabidhi Mwanza. Mimi ndani ya jimbo langu la Rorya wenzangu wamepata, wavuvi wangu wamepata vizimba vitatu pamoja na boti tatu. Tupelekee salamu, tunashukuru sana kwa kazi nzuri na uendelee kumuomba tena Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa sisi shughuli yetu ya uchumi ni uvuvi, tunaomba tupate vizimba vingine, na nimekuletea vikundi 15 Mheshimiwa Waziri. Naomba vikundi 15 wape vizimba wafanye shughuli ya uvuvi iliyo salama ili angalau na wewe waweze kujikwamua kwenye uchumi wao.
Tumeona hapa wavuvi wa Kigoma, Rukwa na Katavi tumepokea hizo vizimba 29. Lakini kwa takwimu na uhalisia wa mikoa hii mitatu, kwa idadi ya wavuvi waliopo, bado tunaona vizimba hivi 29 havitoshi, Mheshimiwa. Na hata kama unasema kwamba hao ndio waliojitokeza, imani yetu ni kwamba wananchi bado hawana elimu ya kutosha kuhusu upatikanaji wa hivyo vizimba. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, tuongeze elimu, lakini pia tuongeze ushirikishwaji wa wananchi ili waelewe vizimba hivi vinapatikana kwa namna gani, kwa sababu wananchi wanapiga simu, wanashangaa kuona serikali inasema walioomba ni wachache, vizimba vipo, lakini wao wenye uhitaji bado wanaona hawawezi kuvipata. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri pamoja na timu nzima ya wizara, tutoke ofisini twende kwa wananchi wavuvi tuwafikie.
Nitaka niombe kwamba tumesikia hapa migogoro mingi ya wakulima na wafugaji. Hii ni kwa sababu huenda hatujatenga maeneo halisi ya wafugaji. Kwa hiyo ndio maana leo wafugaji wanalalamika nchi nzima katika maeneo mbalimbali. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, kaa na wizara zingine zinazohusiana na wizara hii ziweze kusaidia wakulima na wafugaji waondokane na migogoro hii. Lakini mfugaji wa nchi hii asionekane ni yatima, kwa sababu kuwa na mifugo mingi kama walivyosikia wengine si laana, ni sehemu ya rasilimali. Kila mmoja anajivunia kile alicho nacho.
Wapewe elimu kwamba okay, nyie mnaokaa karibu na wafugaji, mashamba yenu limeni manyasi, ni biashara. Huyu mfugaji utamkodisha hapa, inawezekana ikawa biashara baina ya mkulima na mfugaji, uka harmonize. Lakini jambo la pili, tuna lunch mbalimbali, tuna lunch ya Mkata na hii na hapa ya nani Kongwa. Kwa nini tusiwaambie wafugaji waje pale? Lakini kuna teknolojia, Mheshimiwa Naibu Spika, naambiwa wataalamu wanasema kila ng'ombe moja anakula eneo la hekta moja sawa na 2.5 acres. Eneo la eka 2.5, kila ng'ombe moja anapaswa kula kwenye eneo la eka 2.5. Lakini kuna teknolojia wenzetu wa China wamegundua ya kupanda majani kwenye 2.5 acres unaweza ukalisha ng'ombe 50 mpaka 70. Na Mheshimiwa Waziri, wewe ni shahidi pale Kongo wameanza. Sasa kwa nini usidisseminate?
Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeomba kiasi cha shilingi bilioni 460 milioni 333 laki 6 na elfu 2. Mimi ni Zaituni Mkwama kutoka Dodoma.